Ndiyo, kuna uongo namna nyingi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu lkadhibi yuktabu ala ibni adama illa thalatha, uongo wote unaandikwa dhambi kwa mwanadamu ila uongo wa watu watatu.
Eh.
Kwanza, arrajulu yakdhibu fil harb, ni mtu mwenye kuongopa katika vita. Fa inna alharba khud'a, kwa sababu vita lazima uchanganye na udanganyifu ili mpate kushinda.
Ah. Ah. Ah.
Kwa hiyo ukisema uongo katika vita uandikiwi dhambi, inaitwa busara.
Uandikie sana. Busara. Ehe.
Na uongo wa pili, arrajulu yakdhibu baina arrajulaini almutakhasimaini liyusliha bainahuma, ni mtu mwenye kusema uongo kati ya watu wawili waliogombana ili apate kuwapatanisha.
Sawa.
Na uongo wa tatu, arrajulu yakdhibu ala almar'ati fayurdiha, ni mtu kumwongopea mkewe ili amfurahishe.
Eh. Ah.
Kwa hiyo unaweza kumwambia mke wangu nakupenda kuliko wanawake wote duniani, atafurahi, lakini si kweli, uongo.
Eh. Mm.
Maana mwanamke namba moja duniani ni mama yako mzazi.
Eh. Kumdanganya sawa tu. Eh.
Umemdanganya lakini kapata furaha.
Eh.
Hata mwezi wa Ramadhani swaumu inakuwa sio kali, yaani anasikia furaha mpaka ile swaumu inapotea maumivu yake.
Sio kali. Anakuwa anaimba imba tu muda wote.
Naam,
Na kwenye kumtongoza mwanamke labda ukamdanganya ukamwambia bana, ukamdanganya maneno fulani hivi lakini ya uongo. Na yenyewe ina dhambi ile?
kama yepi mfano?
Labda unamwambia labda kwamba wewe ni mzuri kuliko wanawake wote, lakini unafahamu kwamba kuna wengine pia ni wazuri kuliko yeye.
Hapo utakuwa humdanganyi, kwa sababu kila mtu na chaguo lake.
Eh. Eh.
Pengine yeye kwako ni mzuri kuliko wote.
Eh, kweli. Eh.
Hiyo ni nzuri hiyo.
Eh. Vijana watumie pia na uongo katika kutongoza, sio dhambi.
Si dhambi.
Eh.
Unamsifia,
Eh.
unampa sifa ambazo wakati mwingine hana, lakini unamsifu
Eh.
ili kumhamasisha na kumzidishia upendo.
Eh.
Si makosa.